Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima amemtaka mkuu wa wilaya mpya ya Ulanga Kamana Juma Simba kuhakikisha anatatua migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya hiyo. RC Malima ameyasema hayo wakati hafla ya kumwapisha DC huyo, ambapo amesema kuwa wilaya hiyo imekuwa na migogoro kwa kipindi kirefu, huku wafugaji wamekuwa wakitumia fedha zao kulisha mashamba ya wakulima na kuhakikisha hawapati haki zao.
Yako mambo yafuatayo ambayo nataka niyaseme kabisa mbele za watu wote na ukusikie kwamba nakukabidhi uende ukayasimamie. Moja, migogoro ya wakulima na wafugaji, ndio lile alilokuambia katibu, swala la ndoo. Na mtu anatembeza mifugo yake anatumbukiza kwenye shamba la mkulima, atakapoenda kukamatwa anatoa ndoo. Ile ndoo imejaa minofu. Ukifungua mule ukasema umesahau kwamba huku kuna watu wamekuja kudai haki yako mbele yao, haki yao mbele yako, utakuwa hujamtendea haki Dr. Samia wala hujamtendea haki Mwenyezi Mungu. Acha wale ambao wamekuja kukulilia, na wewe utakuwa umezingatia masuala ya ndoo kuliko yale masuala ya haki yao. Lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa hiyo pale, kwa dhamana hiyo, ujue kabisa kwamba hakuna maendeleo bila utulivu na amani. Hakuna. Unaweza ukawa nchi tajiri ya mwisho, Kongo na madini yote yale, lakini mashariki ya Kongo yote hawana amani yote, na hakuna maendeleo yalikuwa hivyo kwa ukilinganiwa na rasilimali walizokuwa nazo. Kwa sisi matarajio yetu ni kwamba Ulanga ni wilaya yenye uwezo mkubwa, ina rasilimali kubwa, ina migodi mitatu mikubwa inakuja. Ulanga ina kilimo cha mazao kule Mwaya, utakwenda mwisho kule, wakulima wanalima, wanazalisha sana. Ulanga ina misitu mingi ya mbao za KBTC na kadhalika. Tena Ulanga ina rasilimali nyingi mno, lakini pia kuna waharibifu huko ambao wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tunatarajia uende ukayafanyie kazi ili wananchi wa Ulanga wapate nafasi ya kujiendeleza kiuchumi na kijamii na kisiasa chini ya uongozi wako kama rais wa wilaya ile. Una viongozi wenzako, wao utawakuta wamekaa pale muda mrefu, kuna dasi pale, kuna dedi, kuna watendaji ndani ya halmashauri, lakini wewe ndio mkubwa wao. Kwa hiyo matarajio yangu mimi ni kwamba utakwenda kwa busara kubwa sana kwenda kujitengenezea mazingira ya kuweza kufanya nao kazi wote kwa mafanikio makubwa na kutimiza malengo ya kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan amekupeleka pale ukawe mwakilishi wake. Kuna jambo moja amesema Dr. Solomon Kasaba, katibu wa mkoa wa Morogoro. Sema hivi, ukienda kule wewe ndio mkuu wa wilaya, utakutana na kila design ya watu, kila design ya watu utakutana nao, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, kwa wazee, lakini wewe ndio mkubwa wao. Sasa ukienda huko ukaweka ule ukubwa wako kwanza kabla ya dhamana yako juu yao, utashindwa kazi.
Mimi Kamanda Juma Simba nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya ya Ulanga na popote nitapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoionyesha kwangu kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natoa shukrani hizi mbele yako kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hii ni imani kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amenitendea mimi. Naahidi kwenda kufanya kazi kwa weledi, kwa nguvu zangu zote, kwa busara, kwa hekima, ili Nisiiangushe imani ya Mheshimiwa Rais juu yangu, lakini pia nikatekeleze yale ambayo Mheshimiwa Rais anayatamani nikayatekeleze Ulanga na kwa wananchi wa Ulanga. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumwahidi Mheshimiwa Rais nitakwenda kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa busara, kwa hekima kubwa, na ninaamini Mwenyezi Mungu atanisimamia na atanijalia.